Hi guys, hi guys. Give me 1 minute, then I'll be back. Please, 1 minute, then I'll be back. Hi guys. Mko aje by the way? How are you guys? Sorry, I was late with like I think I was late with around 5 minutes or so. I thought that I would be ready and fully settled by 7:30. But unfortunately, so masaa ya jioni ni ya kujipanga panga na kufanya 1 2 3. So I wait for some few people to join and then we can begin. Habari zenu. Let me come, guys. Let me come. Sasa mko aje? How are you? How are you? How are you? Keep coming, guys. Keep coming. Tuone ni namna gani.
Hi guys, bado muko? A moment then I settle down. Hi. How are you guys? Karibuni, karibuni. Hi, hi, God with us. Unakuanga number one kila siku. Kwaje? Thank you for coming. Thank you for coming by the way. Hey. Nimechelewa kidogo kwa sababu I thought I would start by exactly 7:30, but you know, masaa ya jioni you want to prepare dinner, you want to do 1, 2, 3 stuff, then unapata time imekupita, but at least nimetry. At least finally I'm able to do lives at night because this is what I was actually looking forward to, because lives za mchana zinakuwa na a lot of disaster. In the evening they are much, much, much more better by the way. So jioni ziko better kwa sababu watu wametoka job, watu wamerelax and then they have some time, maybe hata mko na time ya kuinteract, but you see during the day people are extremely busy. People are extremely busy and for example, maybe mtu mwenye ako self-employed, probably they can be able to join and we can get some time to interact, na si lazima cause you know pia wako na customers wa kuhudumia, but for those people who are employed, sometimes it can be difficult for them to, juu lazima unajua umeajiriwa na lazima ufanye kazi. So yeah, at least finally I'm able to go at night. By the way, this is my first live yenye nafanya like usiku. Sijaifanya live usiku, sidhani nishaifanya. So imagine hata sina topic. I do not have a topic to talk on. Sina topic ya kuongelelea honestly. But just this one was hii ilikuwa live ya kwanza kufanya usiku, and then I will try to create a schedule and then it will update when and when it will be much more convenient for me. But I wish that I can be able to do like 3 or 4 lives in a week. I wish. Yeah, ama nikiweza karibu kila siku. I wish. Ndio, cause hata mimi natamani sana this channel Miss Karinge igrow. By the way, sijui kama God with us umenotice. Unajua I changed my channel name from Just Shake It Off to Miss Karinge because I saw, like I said, you see the channel Just Shake It Off. When you tell someone that your channel name is Just Shake It Off, And they go to search for it, high chances are hawako wanapata. Joto mimi nikijaribu kuitafuta sikuwa naipata anywhere unless you share, unless when someone tries to kutafuta my channel with my link, that way inakuwa easier. But kama ni ingine ati yenye unatumia nini, yenye unatafuta jina wapi, hakuna place inapatikana hata. Inakuwa imejificha kabisa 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 kabisa. So that's why I decided to change, because I know Karinge is a very unique name. Nikasema let it be Miss Karinge, because the other channel is Monica Karinge. And by the way guys, asanteni sana sana sana, because the other channel Monica Karinge, finally today we hit 3,000 subscribers. Najua something funny is that channel I thought nilidhani nitaiachilia and iko imenifrustrate in some way, but venye every day kwanza sijui subscribers wanatokanga wapi. Yaani kuna time kwa content creation channel tu inaamuanga tu ilete tu audience from nowhere. Si uploading video kwa that channel, but viewers are coming day in day out. So I'm thinking like as if I'll continue posting, but I'll see. But sija decide vizuri. I'm thinking maybe Monica Karinge nitaenda kwa inaweza enda kwa shopping halls and plugs in Kenya. Hii tubaki na story ya importation and suppliers tubaki hapa. That is what I'm thinking. That is what I'm thinking, because I feel like this channel will need more of interaction one on one. Because sometimes maswali zingine naulizangwa ni swali tu unaweza jibu mtu na like 30 seconds and then you are able to answer the question. Si ati ni kitu tunaweza jibu swali niseme like I do an entire video. Oh wow. Okay. God with us, you agree with me. Ulikuwa umejaribu kutafuta hiyo Just Shake It Off. I thought it was a very good unique name kwa hii channel, lakini ni kama kuna song inaitwa Shake It Off. So that's why unajua kwa YouTube kama kuna mtu mwingine ako na similar name, it becomes a problem. Mwenye alicreate hiyo name mapema ndo content yake huwa inaonekana. Ya mtu mwingine inakuanga tu uko chini imejificha. How are you people doing? Umedial hiyo 254? Umepata Hustlers Funds? Ama what are you thinking about it? Are you able to access the Hustlers Fund? Maybe for me, yangu I registered today. Sijui kama nitapewa, lakini pia 500 bado iko sawa. Bado tu iko tu sawa, iko tu sawa. But with us, do you have any question? Unajua by the problem with kama unajua nimetengeneza so many videos, as much as ziko kwa hii channel, ziko kwa ile ingine. The problem with a person like me is sometimes unapatanga you take lightly some things because unaona kama uliongelelea na kwa sababu unazijua, you tend to assume like the others know, and you feel like you don't have anything else to say because you feel like as if you have said everything. You feel like as if you have said everything. Hebu before, kama God with us, you have a question, you can shoot it. In the meantime, nimekumbuka kuna maswali watu wanarudi kunitumia inbox. Sijui nimejiandika wapi, then I can try to answer them by the right now. Right now, and if you have a question, if you have a question, you can shoot it. Hata nimefunika place nilikuwa nafungua. Jeez. Hustlers Fund, eh? Hiyo pesa ni mzuri, acha kucheka by the way. It's serious. Hiyo pesa ni mzuri. Mi naigoja, hata wakinipatia 500 watanipatia 500 na nilipe. That is what, hiyo ndio kitu yenye nataka kufanya. Wanipatie hiyo 500 nilipe and then that is it. Mi nataka hiyo 500 ikuje. Kama ni 500 ni sawa. I can start something with it by then, nisemange in the next 5 years, nisemange in Hustlers Fund. Ama hiyo 500. Lakini unajua 500 ni mingi sana by the now that we are talking about importation. Imagine 500 unaweza decide uorder bag moja. Uorder bag moja. Na wewe cause uko na hustle zako, ukija upate profit, usikule hiyo profit. Then in the next 5 years, you'll come and tell us, by the way, I began my beauty shop with 500 shillings from the Hustlers Fund. By the way, it is not a joke. It is very 500 ni kidogo by the way, because I had they are starting with 500. Ni kidogo, yes, ikiangaliwa. Kwa sababu nikaweza patiwa 500 and then I decide I want to go and kula mandazi. That story is done. It's done.
Na hiyo story iishe. Hata sijui 500 naweza kula nini by the 500 mtu atakula nini na hii economy? 500 maybe uende ukule chipo, sijui chipo siku hizi ni one what? Na uitishe kuku quarter. Hiyo story imeisha hivyo. Hiyo story imeisha tu hivyo. Ukiamua hiyo 500, by the way, story ya do ni story ingine funny sana. Juu hebu imagine uamue hiyo 500, useme hii 500 hii, unajua kuna mtu maybe ataamua hiyo 500 maybe hatalipa, aamue hii 500 naenda kufanya shopping. Aki, and the way these days things are tough. Unaenda kununua sabuni, sijui the other day I was in the supermarket na nilikuwa naangalia sabuni, sijui sabuni, sijui kwa Menengai ama which sabuni 1 kg at is 270 something. And I was like, sasa hizi ni mawhat, eh? Juzi tu tulikuwa tunanunua tu sabuni one something. So with 500 you can only buy two bars of soap. Na hata si sabuni poa. Tuseme maybe ununue ile ya 800 grams, ununue two bars of soap. 500 ununue unga mbili za ugali. Hiyo story imeisha, hata hauna fare, hauna fare yako kupeleka nyumbani. So by the way, na hata ukiangalia, come to think about it, uchukue hiyo 500 uende ukanunue unga ya ugali, well, sikatai. It is good and by the way, before anything else, chakula inakuja kwanza. These are the basic needs. Food, shelter and clothing, they come first. But kama uko na kitu ingine ya kufanya, hiyo 500 usichukue upeleke kununua unga. Ni sawa tu ununua 4 kgs of unga. If you have kids and you have family, sijui for how long utakula hiyo unga. Sidhani inaweza peleka mtu mwezi, haiwezi peleka mtu mwezi hiyo unga. Ameisha kote, umebaki zero na unabaki na deni ya mtu. I guess for the Hustlers Fund it is good, hata kama utapatiwa 500 fikiria hiyo story ya bag, eh? Hiyo bag by the way, eh? Kuna bag utachukua, uchukue moja. Alafu bag hata before ifike, hebu market kabisa upate kama mteja. Upate mteja charaza yeye 2500 ama 3K anunue. Anunue hiyo bag. Tuseme hata by the time hiyo bag inakufikia, tuseme hata ifike na 700 ama ikienda sana ifike na kitu 800. Na umemuuzia tuseme kama 25. Siko na kitu 1800 hapo hivyo uko nayo yako kwa mfuko. Na tu assume hisi, I'm assuming hata saa hizi uko na kazi zako unafanya, usitumie hiyo do. Uchukue hiyo do tena rudisha tena kwa jiko. Kwa nini after hata si 5 years, kwa nini after 1 year usikuje kutuambia you started with one bag and then watu wako zile za ni uongo. Watu wanasema ni uongo. By the way, hizi stories za importation mimi nasema hivi by the way. You see, for me, there's a video by the way I did on TikTok, and kama unifuatangi TikTok unifuate. Kuna ka video nilifanya on TikTok nikasema you can start your importation with 5K, you can start with 10K, na hata in some situation you can start with zero capital. Maybe I should give my story by the way. Mimi na leo nimeongea a lot of Swahili. Rarely by the way I don't speak Swahili when I'm on YouTube because I try to assume that I have people from Nigeria, I don't know people from wherever watching me, but acha tu niongee, mwenye hata sikia atasema asikii. So how I started to import things by the way from China. Mimi nimeenda China, nimetravel from Kenya nikaenda China. Nikasikia China kuna kazi ya kufunza English. Mimi nikikuwa huko hivyo nikifunza funza huko English mdogo mdogo, I'm always business oriented from kitambo. From kitambo nimekuwa tu mzee tu ako business oriented. Mimi nikikuwa campus nilikuwa naendea Eastleigh innerwears. Naendea tights zingine hapo hivyo zilikuwanga a little bit thick, zilikuwa tunauza sijui 400 ama 500. Nakimbia Gikomba naendea tu dress tungine huko hivyo tu skater tusupu tusupu tu wasichana wa campus and crop tops and all this stuff. So when I got to China, mind yangu, 'cause it's always like business oriented, ilikuwa inakimbia mbio sana like, hey, when shall I start business? When shall I start business? Huh? So I immediately got very fast to consult and nikauliza watu wenye walikuwa wanakaa kwa hivyo, by the way, mtu akitaka kuleta vitu from China to Kenya anafanyanga aje? Anafanyanga aje? Ndo huyo beshte yangu akaniambia, imagine kuimport si ngumu, mimi hata niko na duka Kenya, nimeajiriana, natumanga vitu zangu every month, every month. Nikamwambia nisaidie. Kuna apps ukikuwa China by the way, because for me, God with us, nitakujibu shortly.
Because for me, when I was living in China, kuna apps zenye you can buy from them online. You do not have to go like physically and buy stuff ati kwa duka. Hata ukienda kwa duka haiwezi shops ziko lakini haiwezi kumakia sense. In China it would not make sense for you unless you go to the specific markets, kama ni za African ama ni za European markets, unless you go in such places. So akaniambia ingia kwa hizi apps. Hizo apps kwa tumekina zilikuwa zinaitwa sijui akina Pinduoduo hizo. Akaniambia ingia, unataka nini? Nikamwambia nataka viatu za watu bla bla bla. Nikaenda huko, akaniambia enda uangalie, angalia zile zote unataka, let me help you how to order. Akanisaidia to order. And then by this time sikuwa nataka actually vitu zangu. Watu venye walijua niko China, I got relatives and friends. Unajua the moment you travel outside the country, watu wanajuanga, like they get to know about the story very fast. So watu walikuwa wanani inbox, "Oh, how is China?" And then because China has this reputation of business, watu walikuwa zile za, "Hey, Monica, siuangalie kama tunaweza pata hii, siuangalie kama tunaweza pata hii." And so nikajipata nimeform group, nimeform group. So people used to order things and then nawaambia hii ni hii bei, kama ni sijui blanketi ni hii bei, viatu, bag ni hii bei. And then sasa nawatumia varieties wana book. Kama supplier amesema lazima ununue tatu tatu, nawaambia lazima mbuy mkiwa watatu ama you buy the three of them. So order ikifika mzuri, nawaambia sasa so ume book. After booking, the next thing you're supposed to do is pay. So time yenye wanalipa hizo products, nimeongeza commission yangu juu. Wanalipa, nachukua pesa yao na order product, nazieka pamoja kwa box moja and then natumanisha Kenya. So hakuna shilingi hata yangu hivi moja ati nilisema ati nilianza nayo juu nilikuwa naletea watu vitu zenye si zangu. Haya, tuachane na hiyo. God with us umeuliza, nilikuwa na kuuliza if 5K inaweza import something you didn't. Oh, sweetheart. I'm sorry, number one. Aki pole, pole sana. Nilikuwa nauliza if 5K inaweza import kitu. Oh yes. Yes. But then najua hata kuna vitu inaweza import na 2K, but 2K vitu zingine, okay, 2K haiwezi makia sense. Acha nikuuliza God with us. When you talk about 5K, I want to know this. Kwanza wacha nikuelaborate kitu. You know, when you're importing stuff, remember you should be having capital to buy the products or the cash to buy the product. Si ndio? Hiyo ni number one. Number two, ukumbuke kuna costs ya kubuy, si ya kubuy, ya kuship goods. Wacha tuite transport cost from China to Kenya. Other time, wacha tuachane na other times, yeah, from China to Kenya, hiyo transport cost. So I don't know unamaanisha aje? Unamaanisha kununua vitu peke yake ama plus, ama unasema plus transport cost? As you answer me that, if you are talking about 5K ikiwa kama capital ya kubuy two products, yes, you can. 5K is a lot of money. 5K, I will answer this question in two ways. 5K is a lot of money. 5K ni pesa kidogo. So what do I mean? 5K is enough to import and 5K might not be enough. Thank you, sweetheart. Nimeona kubuy pekee. Might not be enough. So wacha tujibu kama ni kubuy pekee. Nimesema kama ni kubuy peke yake, hatujaweka transport cost. 5K ni enough kubuy na at the same time it is not enough. Why do I say this? It depends on what product. It depends on what product. Let me show you something. Wacha tuanze na ile side. Kwa nini si enough? Hebu imagine unataka kuimport vitu kama fridge. You want to import machineries. You want to import hizo vitu kubwa kubwa, unaona? Kitu yenye unajua it is buying price is more than 5K, then it is not possible. Hiyo sita elaborate sana kwa na hiyo. Let's go to the positive side. 5K is enough for you to buy product in China. Sasa swali yako venye umeuliza ni kama unaniuliza what kind of products can I buy with 5K? I'm hoping this is the case because hii product hizo naweza nunua 5K ikutoshe. Kwa sababu I want you to know something else. Remember, every time you import a product, kuna kitu inaitangwa MOQ. MOQ. And what is MOQ? MOQ is the minimum order quantity. Nataka tu kuongea kama nikiassume like kuna mtu hajui what is that. Niongee kama naongelesha mtu a beginner completely kabisa. So what is minimum order quantity? Minimum order quantity inamaanisha ni ile how many goods, how many products can you buy, ama supplier amesema unaweza nunua ngapi. Kama for example ukienda kununua vitu zako place unanunuanga, if you sell shoes ama whatever you sell, utaenda upate ule distributor wako ama supplier wako atakwambia kama tuseme kama ni mtu anauzanga mtushi, kuna place utaenda uambiwe sisi hatuuzangi hapa kuna kuchagua, unanunuanga per bale. Tuseme vitu zingine kama sijui kina unga, uambiwe huku tunanunuanga lazima ununue per bale, ama lazima you buy, kama ni viatu lazima ubuy half a dozen, sijui 6 pieces, sijui 3 pieces and so forth. So that is the minimum order. How much? Ile kidogo kabisa ni ngapi unaweza order? Okay, I hope that we are together. Okay, so that is the it depends with the supplier. Sometimes like shoes, bags and clothes. Sweetheart, the answer is yes. Hata ni kama siwezi explain tena. Yes. 5K unaweza nunua nayo. 5K utanunua nayo. And every time, for me, you see, every time I hear someone who want to buy products with like five pesa kidogo, mimi nakuanga nikifurahia sana. And I like when people are starting small. Napendanga watu wakianza small. I wouldn't want someone to aende anunue vitu like achukue 100K na hata mwenyewe niliona amechukua sijui 200K and you are coming to import products. Me, I would say no. I would say no. I would say no. So for the clothes, shoes and bag, this is more than enough, sweetheart. Juu hata inategemea ni viatu za aina gani. Tukiassume tu ni viatu like you know in China we have different kinds of, ama tuko na quality tofauti tofauti za product. Tuseme for example kama ni kiatu. I wish I can be able kufikia viatu ziko kule juu ningekuonyesha, but sidhani kama itafikia, ziko juu sana anyway. Kama ni viatu utapata wanatengenezanga na quality tofauti tofauti. So kuna ile quality ya juu, kuna hii ya katikati na quality ya chini. So depending na ile quality unataka kununua, so kiatu bei ni tofauti. Kiatu bei ni tofauti. So unaweza pata for example, kama mimi juu sana sana I deal with kids shoes. I deal with kids shoes. Utanipa dakika moja nikuonyesha kama kiatu iko hapa. Let me show you something please. Now that you're here. Let me show you something. A shoe. Then nikuonyeshe na nikuambie bei yenye nilibuy from China. We. Sorry, sorry, sorry. Hiyo place nimeweka viatu, they are like they are dusty. Mpaka I'm sneezing. So for example, God with us, I was trying to answer your question. I want you to see, have a look at this shoe. Una hiyo kiatu? Hii kiatu ni ya Spider-Man. And then apart from that, kwani nataka kuniibisha? It's like inawaka. Iko hivyo, this is how the shoe is. Then hii kiatu ilikuwa imekuja ikiwa unisex. Unaona? Iko unisex. Is this Sofia the First? I don't know, mimi sijui stories za cartoon. Hata sioni poa. Okay, whatever. And then inawaka. You see this kiatu, when I got it from my supplier, my supplier told me that this shoe is like a middle quality. Alikuwa anaita middle quality.
And si ati nasifu hii kiatu. Actually nimebakisha pieces kidogo na sasa siuzangi kwa sababu huwa haifiti nini. Maybe mtu anataka hii kiatu lakini size yenye anataka sina. This kiatu watu wenye niliuzia, they always come back and they are like, "Monica, hizo viatu zako ni quality. Sisi viatu yenye tunaenda kubuy sijui kama uko nje na Eastleigh, aki haifiki quality yako." Sitaki kushout, sitaki kushout, ni wewe naambia God with us. This shoe in China, yes, nilibuy expensive, sitakudanganya. I bought it at 280. That is, I would say it is expensive. Kwa sana sana napatanga viatu za watoi, they're not that expensive. I bought this at 280. So imagine supplier akikwambia minimum order ni 10 pieces. 2800. Umechukua hizi viatu. So hiyo 5K uko na 20 pairs of shoes, uko na all the sizes. Na si umekuja umeanza kazi. And then this shoe on retail, I sell it at 1500. And by the way, to be honest, mi naona anauzanga cheap because I have tried to visit shops zenye naona kama wanauzanga viatu quality za watoi. Because this one wazazi wanashindanga wakirudi, "Aki kiatu yako kwani iko na nini? Kwanza sole haichapangi completely." So I'm like, what if I went for ushaona hizi viatu za watoi venye zinachapanga haraka? By the way, I was like, what if I went for a lower quality? Nichukue kiatu kama ya 150 ama ya so na nikuje niuzie 700, 800. So uko na 5K, sweetheart. Si ushachukua hizi vitu? Ushachukua hizi vitu. Ushachukua hizi vitu. And ndio nikuonyeshe, by the way, God with us, you can really import with that 5000. I hope uko na Alibaba, because this is something that I tell people. People will say Alibaba is for scammers. Well and good. Watu waendelee kusema it's for scammers. As long as you do things in the right way, then there's no way that you'll get scammed. There is no way that you're going to get scammed. Because I would have given you the contact for this supplier. Juu sana sana this supplier deals with sneakers, and apart from sneakers, anadealingi na viatu za watoi sana sana mostly. But for this supplier sana sana anasemanga anapeananga MOQ ya 100 pieces 120. 100 pieces 120. Anapeananga hiyo MOQ. So aki sina simu ingine isipokuwa ina shoot na ningefanya hiyo hesabu haraka haraka. So let's say for example tumesema ni we have said it's how many pieces? Tuseme let's say achukue 100, aseme 100 pieces, 100 pieces and anauza na 280. How much is that? It's 28,000 for you to buy these shoes and they are 100 pieces. So unaona si pesa mingi. Na mzigo utalipa ikifika. Mzigo utaweza lipa ikifika. I hope that we are together. Utalipa ikifika, na mzigo kama hiyo kama utaleta by sea. If you are going to bring that mzigo by sea, high chances are unaweza, sijui saizi CBM sijui kama wako something, something thousand ama wako 50 something, but high chances are you might pay around 9K, 10K, 11K. Now we buy at 28,000. So overall imekuja tuseme tuite kama 40,000 for you to bring 100 or 120 pieces. So huyu ningekupea lakini venye tu anakatanga MOQ kidogo. But I'm just hoping that with time you're able to create a group. For example, if a specific supplier has these products, imagine we go that route. If a specific supplier has this product and we are interested and we are like 20 of us, mimi nachukua 10, mwingine 10, mwingine 10. Sisi wenye tunashindwa kufikisha MOQ. And I guess that is where we should be headed. Though we are able to, ndo tuweze, we are able to see this. Me kwanza, by the way, if I'm to be asked, I wouldn't want to deal with people who import big, because I want to empower the young people. I want to empower women and show them it is possible. It is very possible. It is not about you having pesa mingi. And I don't know why, by the way, I talk about importation. I guess it's because I'm giving this information for free. It's because somebody also mentored me for free. And I was like, unajua kitambo, before I went to China, I used to admire a certain man. He was, and he still is my dad's friend. And he sells at Kamukunji.
And I could hear, oh, you know, this guy is very rich. Unajua anaendanga vitu zake China, sijui na Uganda, sijui na wapi kwingine. And I was like, oh my goodness, God, why don't you let me one day? Why can't you let me one day become that business person? Mm? Nisemange naendeanga vitu zangu Dubai, naendeanga wapi. Now today I know. So, but before I used to think this thing is for the rich, the very rich, rich. And not just only rich, it means these people have connection. Mm? It means that these people have connection. Mm? So God with us, si lazima tubuy kwa huyo supplier. Unaona ukiingia Alibaba, bora tu tufuate them. I guess I will, if I wish I can only, I'll get to learn venye naweza screen share, like how I can be able, when I come live, if I can be able to record my screen on my laptop and show you the procedures and the small things to do. Because sometimes I feel like when a live is done, we're able to get a one-on-one interaction. I'm able to, unajua, I am able to ask you, mumeelewa, kama mjaelewa, then you ask another question. I guess that way it becomes much more better. Mm? Hiyo ya kuonyesha screen, this is how you go about it. Unaniambia you have this challenge, then I do it. Kwa sababu I have a feeling that our following is going to grow, and if it does, could deal on one on one person, it can get difficult. For example, God with us umeniambia, uliniuliza swali na sijai kujibu. Imagine, by the size naweza angalia inbox yangu aki text zimejaa hivi. Juu maybe kuna kitu niliangalia, sometimes nakosaga, huwa nakataa kusoma messages za watu, especially nikiona imepopa nimeona inamaanisha nini, ndio nisisome kama ni kitu yenye sina answer saa hizo, nikasahau kurudisha. So I prefer nikienda go research, then nikienda kuangalia ni text gani haijasomwa, then I'm able to. Because now the problem with me is nimepeana namba yangu everywhere, so I receive text from, and this is my personal number. I guess I should change it ikuwe ya kupeananga, kwa sababu now it becomes messy, uko sijui groups karibu 100, hata ujielewi. Yeah, I think tukichukua as a group, it can become a very good idea. And I'm also thinking that, you see, our Telegram, not our Telegram, our WhatsApp group, I'm thinking to move Telegram. That is what I'm thinking. Because I realized I have another group. I have another group that it is a sourcing corner. Sijui kama uko hapo. I'm not sure. Sidhani uko hapo. You're not there, God with us. On this specific group, napeananga, inakuanga ya source, kusource huku Kenya. Like napeananga supplies from hapa Kenya. Kama kuna mtu anataka doll shoes, kama you know all those stuff, then I am able to provide supplies from that side. So I realized in that group I'm having a problem a lot. Mtu aliniambia hebu post zile products suppliers wako wako nazo, nazipost. Sasa bado napata juu nimeshare link ya group, sijui nilishare wapi, sijui kama nilishare YouTube ama Facebook. Mwingine ndo huyo sana anakuja ananiambia tuma. But nikaona with Telegram, anything, any chat that you post from the first day, it is always recorded. So even when a new person joins, hakuna kushinda ukianza kumuelezea tena from zero, arudi juu kwa chat, arudi juu kwa zile post ulikuwa umepost. So it becomes much more easier. So I'm thinking I'm going, in the course of this week, hopefully, I'm thinking that I'm going to form a Telegram group. Ndo tukianza kutengeneza mambo iende kama ikigrow. Although itakuwa na subscription, the group will be having a subscription. Yeah, that is what I'm thinking. It will be having a subscription anyway. But it doesn't matter if we will be 5 of us, will be 10 of us, tusaidiane. Unajua juu hiki tunafanya, I will not continue doing it forever. I will not continue doing it forever. Maybe I'm just doing it for a while. And maybe when hata ile fina charge ni kidogo sana, because you know what happens when demand becomes too much, then we eventually turn into becoming a consultant. So, and before we get there, I guess it will be a good idea to form your group, tusaidiane. Tukiona tufikishi MOQ, then unachukua 10, nachukua 10, tunasaidiana, zinakuja, zinaenda, tunaenda kwa supplier mwingine ama product nyingine. Hivyo hivyo tunasonga. And apart from this supplier, unaona ukienda Alibaba, by the way, Alibaba we have suppliers wanasemanga you can buy 2 products. You can buy 3 products. You can buy 5 products. However, kwangu, I don't advocate buying for one product. Because for me, I see one product is just a sample.
And sometimes I think about one or two products. If you decide them that zikuja na ndege, for example, tuseme kama for example, hata chupa za maji, although ziko mingi sana Kenya, it's another good business idea. Utafute tu chupa tuko kwanza tule sijui tunaweza sijui maji moto, I don't know how they are called. It's a nice idea. But let's assume you decide to bring chupa ya maji na una decide kuleta moja. Mi sidhani chupa kama inaweza leta by sea, but maybe I can ask. Sita kudanganya, sijui kama inaleta chupa moja by sea. Most probably utaleta na ndege. When it comes to bringing your product or shipping your products by air, by air, they charge per kg. Honestly, how many kgs is this bottle? Yet maybe ama ni 100 grams, hata sijui. It's very kidogo. And you'll be asked to pay for per kg because hakunanga kama haijafika 1 kg, wanasemanga maybe minimum it's 1 kg or it's 2 kg. So utaambiwa kama kg wana charge $13, which is maybe equivalent to 1300. Na wanasema minimum it's 2 kgs, which is equivalent to 2600. Sasa hata kama chupa ulinunua so ama so mbili ama 50, is it making sense? It is not. That's why sometimes unasemanga mimi kuleta product moja, you can buy, but bringing one product is not making sense. Bring 5, bring 10, bring 15, Depending. Anza na 10. By the way, 10 hakuna vile utashindwa kuuza unless you are lazy. Not even lazy. Unless even you didn't choose a good product. So if you decide to import like 10 products, there is no way that you will not be able to sell. You will be able to sell these products if you decide to import 10. Do good marketing as long as you select a unique product. Yeah. Any other question? I hope sijaongea mingi sana. I hope sijaongea mingi sana. Hata wakosa kuelewa. I'm drinking some milk here. What with us? What did you conclude that you want to buy? And I guess there was another question that you had asked me. Shida yangu niko na simu moja. But kama Mungu amenipea lighting, I'm going also to get another phone so that ile phone inaenda live ikuange na ingine kama hiyo venye nimekumbuka swali yako, I can be checking. But now I can't check. I cannot check. That's nice. I'm happy that you're able to understand. If you have any question, just shoot it. In the meantime, by the way, in the meantime, you guys, I always give you some good, good information on how you're supposed to import. Eh? And I'm a content creator, and I'm glad that you always watch my content. In the meantime, I'm working with this company, by the way. I'm working with this company, and the company, what should I say? I don't know what to say. I'm marketing this product. It is an app. An app. App inaitangwa APP. Yes, it is an app. And what is this? What is this app doing? The app is very convenient for business people. It is very, very, very convenient for business people. And on this app, what are the advantages of this? If you are a salesperson, I don't know if not salesperson, if you are in business, I don't know kama naweza kaa hivi nikuulize how, kama tuseme unauzanga dresses, how many dresses do you have in your shop? How many dresses, how many, how can I say? For example, mimi niko na viatu hapa. And it was also a challenge for me. If someone were to ask me, how many Spider-Man are they left in your shop? Akita sijui. Hata mtu akuja kwa nyumba yangu apite na moja, sijui, juu I don't record. I record my sales I do just record my sales and my profit. But stock, ati nijue niko na stock ya ngapi, aki I don't record. So if someone were to come to your shop and ask you, for these dresses, the white one, how many do you have? How many are left? And what size? Ama you are those kind of people, Unaambianga customers wako, acha kesho nikienda kwa shop, I'm going to check. I'm going to check.
Things are changing, by the way. And with this app, it is helping you to do this. The app is actually helping you to do this. It records for you. Yeah? Unaweza kurecord stock yako. Unajua, I sell dresses. And on this particular dress, let us call it A. The design, maybe it's A. Dress A, we have 20 pieces. We have color red, yellow, and blah, blah, blah. Yellow zimebaki tatu, black zimebaki mbili, hivi na hivi na hivi. Tumeuza hii na hii. Na baada ya kuuza, tumereceive. The app is able to record all this stuff. Tumereceive in cash, zenye watu wamelipa in cash, tumereceive 5,000. People who have paid by M-Pesa, tumereceive hizi. Wenye wamelipa na till, tumereceive hizi. But Mary alichukua hii nguo, Nguo ni ya 2000, amelipa 1K, ako na deni ya moja, ako na deni ya 1K. Tena Mary akirudi tena alipe 500, inaenda, the app automatically inaenda ikiadjust all those things. So tuende maybe uko na viatu, all these varieties you have, the app facilitates this. And all you need ni kasimu tu kako tu, install the app. Ukiinstall the app, anza kwenda kwa settings hivi hivi hivi, andika stock yako yote. Utakuwa tu unaona tu. If you have employees, the good thing with this app, kuna app ya simu na pia kuna website. So kama uko na laptop ama desktop, iko na version yake. So kama uko na mtu wa kazi na kwa kazi kuna desktop ama laptop, unamwambia lazima urecord sales. Apart from that, the system inakusaidia kufanya how do you call, financial reconciliation. Jesus Christ, eh? Financial reconciliation. By the end of one month, inakufanyia hesabu. Kuna tu place tu una click. As long as you record sales, ukarecord madeni, ukarecord everything. Inakwambia tume make sales ya hii, tume make profit ya hii, ama tumeenda na loss ya hii. Sisi place tunachukua kwa place yenye tunaenda kubuy, tuko na deni. Inakuonyesha everything. Inakuonyesha mpaka inakufanyia analysis ama tuseme like graph. Hii mwezi sales imepanda, hii ingine imeshuka. Ukiona sales yako kwa duka yako ama kwa biashara yako imeshuka, you ask yourself, why are my sales reducing? Unajiuliza, unajievaluate, ni juu nachelewa kufungua kazi, ni juu customers wanataka specific bags na sina, ni juu sija, you're able to evaluate. Si kufanyanga tu biashara kimangoto kimangoto. And as much as that we are going to importation, we need to change our businesses. We need to do businesses in a professional way. Come on, stop killing me. Huh? Stop killing me with this now. I swear. I swear. Yani, Kiingereza ilikuja na, eh? It came with sheep, huh? It came with a white man. Sometimes English does not flow. Unanikumbusha wapi? Seriously, seriously. Yeah. Sometimes by the English does not come. Lakini isipokam, we're going to speak Swahili or speak in our mother tongue. As long as we communicate or use sign language, or even by the way, we can also use Chinese. Kwa hivyo, the point is this. Hey, I mean, I would have talked, I think I would have expressed myself better if I spoke in mother tongue. English is not coming. If only I was allowed to express myself in mother tongue, I would have added something. But now English again, it's not coming. It's not coming. Where were we? Me, I usually have a bad memory. Where were we? So, guys, we need to change how we conduct our businesses. Let us become professional. We need to become professionals. For me, I'm a trained accountant, but I've never practiced. I've never practiced as an accountant. But this is the thing. This is the thing. Siku hizi ati si lazima ati you hire an accountant, eh? Ama useme hizo mahesabu zinafanyangwa na watu wako na biashara kubwa kubwa. One thing, and it is a clear fact. If at all you are not aware of the numbers in your business, you are not aware of your numbers in your business, Hata ujui leo tumeuza nini, mwenyewe hata ujui umekula nini, eh? Then you are not operating. You are not in business. Hata afadhali uende ukalime ama do something else. It is true. You are not in business. By the way, you know there are this kind of people. There are this kind of people. Wewe umeenda kazi, usikuwe watu kama hawa jamani. You wake up in the morning, go at work, alafu hiyo siku una make sales ya 600. 600, tuseme tulifika kazi saa 4, uka make sales ya 600. Haya, ukifika saa 4, si ulikuwa umekunywa chai maybe saa 1, uko njaa. Unaitisha kachai na chapo, tuseme maybe chai ni 50 ama depending with wherever you are, na chapo ya 50 yako ni kamia. Lunch inafika. Lunch ikifika unaorder lunch ya 250 ama 300, eh? Tuseme 250. So far 100 plus 250, si ndio? Hiyo ni ngapi? 350. Haya. Jioni as you are going home, probably you need, maybe you at home you're responsible for buying some few groceries or you want to buy some fruits, tuseme hata fruits za so tu peke yake, uende nazo nyumbani ama maziwa ya so. Tumeenda 350 plus mia 450. Na we make sales za ngapi? 600. And then hata ufanyange hesabu zako, you don't record anything. You don't. Hata wacha hii app nawaambia. Wacha hii story ya app. It is called Riversource. Na nimeweka kwa community yangu, ukienda kwa Maria Karinge utaona hapo hivyo place kuna kumeandikwa community. Utaona QR code, scan it. Udownload your app. Huwezi pata kwa Play Store, lazima, okay, iko kwa Play Store lakini lazima you scan the QR code for you to download it. Haya, umepata 600 in that day. Umekula 450. Maybe you don't record. There are some people who are, they do not have an app or a system to manage their sales and everything or their business, but at least they have a book. They record, I've sold 600. My expenses of the day are this. Wewe hata kitabu unanga. Unaendanga tu hivi. Kesho pia sales inakuwa chini. Maybe kesho inapanda. Ile siku sales imepanda unasema, "Ah, leo ni kuku. Today is kuku. Nimeuza 5,000. Today I must eat kuku." Unakula hivyo. Ufanyange hesabu. Maybe 3 or 4 months ikifika, you start approaching maybe your partner, or you start approaching a friend, or you start approaching maybe you don't know the person. Aki kazi yangu iko chini na stock iko chini. Na kazi iko chini na stock iko chini. Kwa nini iko chini? You do not even record in the first place, because if you are recording your sales, your expenses, and you know Mama Nyambura alikuja akakopa nguo ya 500 hajalipa. Ungekuwa unasema ati kazi iko chini, ungekuwa unasema ati your business is sinking and now again you are going back to loans. Sisemi loans ni mbaya, but even if you go to loans, enda kwa loans ukijua ile pesa kidogo ulikuwa nayo, you are responsible of every coin. And those people who do not record, ndo unapatanga kwa, mimi ushafanya kitu kama hii. You go to someone business, and then you go to someone business na maybe ulikuwa umekopa kitu, unakopanga leo unalipa hivyo, unaenda muuliza deni yangu imefika ngapi? Probably you do record. Anakwambia unaona kama ni ngapi? What is that now? What is that now? Mwenye duka anakuuliza unaona kama ni ngapi? Kuonyeshana huyu mwenye duka hata recordingi. So hata mi kama ilikuwa 1000 naweza mwambia ilikuwa 500. Asema ni sawa tu, leta. Learn to record every transaction in your business. And this app gives you that opportunity. Mpaka ina record dates. Mtu alikuja kuletea nyef nyef, alikuwa na deni ya 1000, unakuja kusema ati ni 400, unamwambia date this, hii date, mwezi moja, mwezi wa 11, ulikuja ukachukua nguo ya red size this at this time. Juu kama kwanza una record sales exact that time, una record immediately as the sale after it happen, una make sure ume record, usianze motion, una record, inakuonyesha mpaka time. So you're able to tell the customer date, on 5th of November you came to my shop, bought a dress which was worth 2,500, you paid a deposit of 1,000, and you're left with a debt of 1,500. And it was in the afternoon, kulikuwa kitu saa 10 na dakika 15.
Now the app also give you an opportunity to add some extra comments. Like maybe mtu anasema pay by fifth. Ongeza, kuna pesa kuongeza comment, ongeza hizo comments. Mama Nyambu amesema atalipa by fifth. Ndio fifth ikifika ama sixth ikifika, remind that customer. And when it comes to this, as much as we are talking about importation, hey, unajua customers wanaweza kufanya ukue aki English again is not coming. Uende bankrupt, makuharie. Let me speak in my mother tongue. If you are not careful on, or if you are not careful and keen on how you handle debts in your business and credits, eh? Utaenda nyumbani kama jana. Kazi ni kupeana tu vitu, peana kabisa ni sawa. By then I'm tough in business, but because I've come to learn the hard way. It is not once, it is not twice. Today I can count people who came to my business wakaniambia nipatie viatu sijui pairs ngapi, nitakupatia next week. Unashinda ukienda kwa mtu na hata viatu zako aliuza hivi. No, mi cash cash. So this kiatu si lazima ubuy. I wish it was something else. Kiatu si lazima ubuy, and I'm that tough. So, hey, karibu nikuwe teacher. Nimeongea sana. I almost become a teacher. So whatever God with us, go download that app, by the way. Ni kazuri sana. And then if you have any recommendation or something that you feel that we can improve on that app, you tell us. Please. You, so mnanipenda. So mnanipenda tu hivyo tu bure. I'm just doing marketing. I'm just looking for unga. So that is how the app is. Although I have not downloaded some videos on how you are supposed to guide you, utaanza wapi, blah, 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 all those stuff. I will try to do them. I'll try to do them. I'll try to do them. But first of all, download the app and some kuje mlete maswali kuzileta. Mlete maswali kuzileta. Hii ukiwa na hii app na uko na mtu wa kazi, hata haizi kuibia by the way. Utakuwa unamuuliza Kimani, by yesterday, maybe you operate from Monday to Wednesday. So by Wednesday, sales ilikuwa hii, ama stock nilikuwa nimebakisha pieces 15. Haya, leo zimebaki tuseme 10. Ziko physically ukihesabu zimebaki 10. Na hauoni pesa ya pairs 5. Wewe utauliza mfanyikazi wako, utanipatia pesa ya hizi 5 pieces? Ama uonyeshe hiyo stock iko wapi? You will not go wrong. You will not go wrong. And the good thing with this app, it is for free. But then the company has given an opportunity for people to use this app for free. Before this, they will get to a point where they start to monetize it. And it also has a website. Imagine, sweetheart, wala ningekuwa na laptop hapa, ningedownload. Imagine you don't need an iPad or a laptop. App kwanza, app ni ya simu. Sasa mimi mwenye kasimu kamoja si ningekuonyesha hivi. Lakini kasimu ni kamoja ngo. You only need your phone. Unless maybe simu yako iko na issue na space. Unahitaji tu simu udownload your app. You only need. Yes, hata mimi niko nayo kwa simu yangu by the way. I have it in my phone. You only need your phone. You only need your phone. But ukiingia imetapia complicated. That's why I'm saying I will need to do more lives and show you how to set up it. Ndio sasa uanze kufanya kazi. Uanze kufanya kazi kama mtu, you start doing things professionally. Unajua siku hizi hatufanyi vitu kimangoto tu hivi, hivi, hivi. We are no longer doing this kimangoto mangoto. We are not. So wacha tuachane na za app. Let me talk about something else about import. Kwa simu sweetheart, inafanya kabisa kwa simu. Inafanya kabisa. Naangalia maswali nilikuwa nimeulizwa na watu kwa inbox yangu ya Facebook and I'm trying to kwani hii book yangu naandikanga wapi? Hii book yangu iko na everything. Hii book yangu it has everything. Everything, everything.
Nimeona kidogo hapa. So kuna story moja I got from someone. This is someone who called me, by the way. Alicall and the person actually booked a consultation. Tukaongea, tukaongea. So I thought maybe these are some important questions that maybe someone might anahitaji kujua. The first question, aliniuliza, when do I pay for the shipping fee? When do I pay for the shipping fee? I think in the course of this session, I talked about the shipping fee, ama your transport cost from China to Kenya. And before I go back to this question, I want you to understand this. Kwa shipping fee, depending on your supplier, apart from shipping fee ya kutoka China all the way to Kenya, we might also have another shipping, what do you call it? We might also have another shipping fee between cities in China. Between cities in China. One thing you should know about China, China ni kubwa kubwa tena sana sana. So for example, kama supplier wako anaishi Nairobi, ama supplier anaishi, I want you to see this. Assume your supplier lives in a place like Kisumu. Na mzigo yako juu inaenda na meli, lazima iende all the way to Mombasa. Sometimes a supplier, sometimes not all the time, sometimes a supplier might ask you to pay that fee. Other suppliers, especially ukinunua mingi, wanakwambianga they will pay for you. Kama mi suppliers wangu juu sasa mi nanunua kutoka tu si twingi, lakini 100 pieces. Kaendelea sana sana supplier wangu sema atanilipia, plus ile city supplier wangu ako, it is known as EU na Guangzhou, it is not very far, so ananilipianga. But suppliers wengine kama hata ukinunua hizo moja mbili sijui tano, atakataa, atakwambia utajilipi. So hiyo cost, hiyo ni cost moja unafaa uweke in mind iko, lakini kuangi mingi ni unaweza pata maybe sometimes iko 10 yuan, 10 RMB. 10 RMB could be equivalent to saizi yuan iko juu maybe 170 shillings, eh? Si pesa mingi, so ni pesa tu kidogo sana, but it depends na venye mzigo inatoshana na distance supplier anaishi wapi. Supplier ako Beijing, supplier ako Shanghai, supplier ako EU, supplier ako Guangzhou, depending supplier ako wapi, okay? Hiyo ni kacost kadogo. The other shipping fee ni yenye unalipanga kubebewa mzigo kutoka China mpaka Kenya, okay? So the question was, when do I pay the shipping fee? My answer is this. You can pay the shipping fee mzigo ikikuwa China ama mzigo ikifika. But personally, and the agency that I use, I usually pay when mzigo imefika. So mimi kwa sababu sinanga tu pesa, niko tu na pesa tu kidogo kidogo, mimi what I do, niko na 20K yangu, niko na 30K yangu, ndo mimi huyo kamzigo natumanisha na China. Sasa juu mimi mzigo zangu, it's very rare for my mzigo to come by air. Very rare. Mimi ni mtu anapenda pesa, mimi ni mtu yani mueconomical kabisa. So what I usually do, si mzigo yangu inatoka inakuja na meli, nishalipia mzigo, imeanza safari. Hiyo mzigo ikianza safari, ninajua mzigo ikikuja na meli it will take 30 to 45 days. Mimi I will be busy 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 hunting for that money ya kuleta mzigo. So si ni 30 to 45 days within a month, si nimepata hiyo pesa ya kuclear hiyo mzigo. Kama nilifaa kulipa 10K ama 15K, nishapata hiyo pesa. Nikipigiwa simu niambiwe mzigo imefika, so that is when I pay. And this is what I would advocate. Pay when your mzigo have arrived, because let's assume you are importing some stuff like assume una import stuff kama utensils, si ndio? If you're importing stuff like utensils, then it means this. Kuna glasses, kuna vitu za glasses zenye zinaweza vunjika. So me, the reason is why ipenda ku hey, not I penda this, what kind of language is this I'm talking? The reason is why I like importing or paying goods once they arrive, so that number one, even before you take your goods, unaambianga nao watu wa cargo, inspect your goods. Can you confirm these are your goods? Yes. Can you confirm that your goods are not tampered? Yes. You see, your goods are not tampered. Then if they're okay, you go.
Sign that you watakusainisha hiyo document, sijui ni tangu hadi you sign confirm goods zako zimefika and they're in the right order, hazijaharibiwa na mtu, then you pay. So that's why mi napenda kulipa mzigo ikifika. Juu imagine to assume, God to forbid, umenunua ka mzigo kako na pesa yako tu umejifinya, Pesa yako tu umejifinya, umejifinya, umejifinya kabisa, ukalipa mzigo yako ukanunua kutoka huko China, and then wewe juu ya kujifanya mzuri sana ukalipa mpaka hiyo do ya nini, ya shipping. God forbid mzigo ipotee, tutasikia kunini, kuchizi, So lipa mzigo ikifika, Kwanza watu wenye wananga pesa, hata kama uko na pesa lipa mzigo ikifika, Usikuwe ulikuwa unangoja viatu, sijui upate umeletewa slippers. Although hiyo si makosa ya shipping company, maybe ni makosa ya supplier wako. Unless wame confuse things out. Eh, huoni ni lugha gani hapa hivi naongea, hata sijui, I'm mixing, hata si Sheng, hata sijui. And in my videos I often speak in English throughout. Eh? But given an opportunity, these days I feel like I want to talk in mother tongue. Nasikia tu ikiflow, but wacha tusiongee in mother tongue. Juu ya kurespect watu. Wasisikie kama tunawasengenya. Yeah. Hey. Next to come na Chinese language. Haki ya nani? Eh? Next time nitakuja kuwatesa na Chinese language, by the way. Takuja kuwatesa nayo sasa. Takuja kutesa, kutesa, kutesa. By the way, mimi ni mwanafunzi wa Chinese language. Naipenda sana. I am passionate about the Chinese language. I don't know why, by the way, I'm passionate about the Chinese language. Mimi, by the way, Je, niwapee moshene kidogo juu hamna maswali kuwa nazo mniambie. Je, niwapee story. Mimi nikitoka Kenya naenda China najua naenda kukuwa mwalimu wa English, eh? Acha nikwambie story yenye ilinipata ilikuwa tu yani I will never forget the day. I will never forget the day. Mimi nimetoka hapa nikafika kule China. Yani me, I'm those people who dare. I do dare and things. I dare things. Nimefika China and I guess nilifika kitu saa 4. Saa hizo I was expecting my friend to come and pick me. Unaona venye unaonanga kwa movie, the way we see in the movies, We see in the movies, Mtu akitravel na amefika, Unaona mtu amekaa hivi, jina yako kamili Monica, Monica Karinge. I was waiting for that. Sasa mimi sijui place inaitwaje, tumemaliza ku clear, then nimechukua luggage zangu natokelezea, naona watu wameshika tu makadi hivi. Nilikuwa busy zile za "Where is Monica? Where is Monica? Where is my name? Where, oh. Where is my name?" Hakukuwa. Nimefika, line yangu ya Kenya ifanyi kazi jamani. Sijui I was not hotspot. What was I doing? Sijui venye ni tangu ya Safaricom. Sijui data roaming or something. That is what I was using. So I'm busy texting my friend. It's saa 4 sijui saa 5 za usiku. Achukui simu. But alikuwa amenipea contact ya mjamaa mwingine mwenye atakuja kunichukua. I called the guy. I called the guy like five times. Imagine bado achukui simu yangu and I was like, guy, what the fuck is this? Kunaendelea kukua usiku. You try to approach a Chinese person. They can't speak English. No, no. Can I speak Chinese? No, I can't. Unaona tu wazungu wa chinku, wazungu wa chinku. Hata kuona black hivi disaster. Hata kutoka airport, ni sawa umeshuka airport. Hujui lift na unafaa upande ama ushuke. Nikashuka sijui nilienda wapi. Nikipanda tena juu ndo nikaona mtu alikuwa mweusi, alikuwa Mrwanda, and I asked him I want to get out of the airport. Niende na huko nje nikatafute taxi. Sioni mtu muhimu. Venye nitoka nje, the guy who was supposed to pick me akanicall. Akaniuliza niko wapi. Nikamwambia ndo nimechomoka nje ya airport, niko hapa hivi nje naona magari zikipita. Nikamuuliza, where are you? Kwa nini hujakuja kunichukua? Ni karibu saa 6. The guy is like, ah, place niko ni mbali kidogo na niko busy, siwezi kuja kukuchukua. So utafanya hivi, hebu chukua taxi hapo and then ukuje hii place. Akasema kajina. You know how Chinese sound like ching ching chong ching chong chong or something. I'm like, what?
What did you say? Anarudia, I cannot understand what the name of that place is called. Huh? Mimi nikakuja na mabag zangu nimebebana hivi, eh? Just an innocent girl. I was young, by the way. Nasimama kwa barabara, taxi inasimama. Sasa je, ni saa 6 inaelekea, taxi inasimama. Namwambia, "Oh, hi, I want to go to here." Go to where? The name is not coming. And then the Chinese is like, ah, ah, huh? Then back then I didn't know any Chinese. So kuna watu wanasema sema, sijui what it was. Hmm? Haya. He, anaona mimi ni kama huyu driver hata sinaona, he, mimi mtu aongee Kichinese, mi hatuwezi ezana. Anaenda. Nilipitwa na taxi, nikapitwa, nikapitwa. Hiyo ni saa 5, saa 6 hapo hivi, nikapitwa. Ule Mrwanda nilikuwa nimeacha akarudi akakuja tena akanifikia. Akaniuliza, kwani hujakujua na watu wenu? Nikamwambia wameniambia niende this place. Nikacall, akaniambia hebu nipe that guy we talk. Because the Rwandanese guy aliniambia he's a student in China, so he knows some Chinese. So akamcall, akamwelezea place nafaa mimi niende nipate huyo mjamaa. Aya. Sasa venye nilienda, venye sasa alitubaki na yeye, akaniambia acha nisaidie kuitisha taxi. Eh? Acha nisaidie kuitisha taxi. Akachukua jina, akachukua hiyo, akaniambia acha nikuonyeshe, akaniambia usiona kwa simu kuna place ya notes. Akaniandikia hiyo jina ya na Chinese. Unajua Chinese kuna kwanga na ABCD, like kuna ABCD, like venye unaweza andika jina Guangzhou, kitu kama hiyo. Na kuna pia zile characters tumiti twao. So akaniandikia na kama ABCD, like ananiandikia GU hivyo hivyo. So it's something which I can read, although sasa unajua sasa pronunciation nitasoma kama English ama in my mother tongue or Swahili. Yani the tone and the pronunciation is not correct. So akaniandikia hapo. Tunakuja taxi, tuna taxi inakuja. So tukiwa tumekaa hapo hivyo, wao taxi wao walikuwa wanakujua na shule yao. Walikujua na mchina mwingine, walikuwa na wasichana wengine, wakabeba wakaenda. Akaniacha. Mimi mchina akakuja. Taxi ya kwanza nikaisimamisha ingine. Nikamwambia I want to go to this place. Sana namwonyesha nasema I want to go to this place. Huh? Mchina ni kama haelewi because in Chinese kuna tones. Sasa a word could be having like 5 minutes or 4 minutes sana sana, 4 or 3 minutes. I understand akaenda. Mimi nasikia kulia na nashangaa guy. Mpaka kwa airport ni kama kumeclear watu, hakuna watu mpaka unasikia uoga. Nikacall the guy nikamwambia mimi yake nasimamisha taxi, hakuna taxi naisikia kunibeba. Hmm? Akaniambia how about the guy from Rwanda? Nikamwambia the guy left me, imagine. Alienda, taxi yao ilikuja akaenda. Akaniambia alikuandikia hiyo jina, nikamwambia eh, ebu imeandikwa aje? Nikamwambia ameniandikia na kama ABCD. Akaniambia ah, ah, amekumess. Unajua Wachina wajui kuandika na hizi ABCD. Hizi vitu sana sana zinasomangwa na wakiwa huko hivyo nursery, hizi lower classes, na also for foreigners. They're the one who read in ABCDs. Chinese people read them in these strokes or the characters. Hizo tumiti. Akaniambia fanya hivi, juu sasa hujui kuandika Chinese, itabidi you cram this sentence. You have to memorize it. Juu siwezi kusaidia. Mchina akikuja sikia hujui kuongea, atakuwa atashinda tu amekuacha hapo. So akaniambia jina hiyo hiyo place, siwezi kumbuka size. Akaniambia jina hiyo place nafaa nimpate. Then akanifunza sentence moja sitawahi sahau. The sentence was I want to go to, then nasema jina hiyo place ilikuwa Wo Yao Chiu, then that name of that place. So the next time nilikuwa nashinda tu nimesema hapo hivyo Wo Yao Chiu, Wo Yao Chiu, blah blah blah. Taxi ya kwanza ikakuja. Venye sasa hiyo taxi ilikuja nikamwambia hivyo. And then the guy akadhani maybe mimi najua kuongea Chinese. Akaanza kunipea story, so mimi niko zile juu ujui umchekeshe, ujui unune, ujui ufanye nini. Hmm? Aya. Uzuri akachukua bag zangu akaziweka kwa boot and then tukaingia tukaenda. Sasa venye tuliingia ni kama anaanza kuuliza maswali mengi. Mimi uzuri sana nika call the guy, nikamwambia sasa nimeingia kwa taxi, ongea na taxi driver umwambie the exact place nafaa nishuke. So uzuri the guy was speaking in Chinese and blah blah. Akanichukua mpaka akanifikisha mpaka ile place nilifaa kumeet that guy. Hmm? Well, it was an experience yenye sitaisahau. Then tumeenda tumefika hiyo Guangzhou. He took me to an African restaurant. So I was able, akaniuliza nataka kukula nini? Akaniambia make sure you eat African dishes today. Cause hiyo place nilikuwa Guangzhou unaweza pata kuna African dishes, like dishes from kuna people from all over the world. So Food za kila aina utapata. Akaniambia place maybe yenye unaenda kupata African dishes might become a problem. So enjoy the meal today because hujui utakaa how long kama hujaipata tena. So I ordered mukimo and fish and it was delicious. It was delicious, by the way. Nikaenjoy, nikaenjoy, and then that was it. From there, sasa ni saa 7 inaelekea. Saa 7 inaelekea usiku. Sasa ni kwanza akaniambia, sasa unajua sikuwa nimekutafutia room, juu sikuwa najua kama utafika saa ngapi, so sikuwa nimekutafutia room. Tuende tukatafutie room. Aki that night, mi sijui what was happening in Guangzhou. I guess during that time so many tourists were coming, watu wenye wanaenda kufanya shopping in China, there were so many of them. So and then hiyo place haikuwa very far from the airport, so hoteli zote zilikuwa, room zote zimebook hivi zimejaa. Let me tell you, mi nimechoka ndo nimeshuka tu ndege, tulitembea, tukatembea, hatupati hoteli. Zile tunapata they are too much expensive. Ananiambia, ah ah, hiyo ukilipa itakuwa too much expensive. And then let me tell you something. Do you see the suitcase that I bought? Me, I never went to China because I had money. Yani kila kitu was on a tight budget. Unaona kuna suitcase zingine tunabuyangi Eastleigh, hiyo suitcase is not meant kushinda ikivurutwa vurutwa. Hiyo suitcase yangu imevurutwa Nairobi, imevurutwa hizi hapo zetu tumeshinda tukihave stopovers, ilivurutwa China mpaka miguu ikakaa kama sideways hivi. Mpaka sasa tuna force kuivuta. Saa hizo imewekwa vitu hivi. Yeah? It was like a shame. Hivi. And then the funny thing is, I don't know if you guys you watch Chinese movies ama unaona ukifika China bag zao, suitcase zao zinakuanga tu classic. Yaani suitcase mtu havuruti ati kuilalisha hivi. Suitcase unashika hiyo kitu hivi, unatembea tu hivi, hata kama imejaa, like you're not straining kuvuta, unaenda hivi. Wengine zao sijui kama zinatumianga remote ama nini. Suitcase inakuja tu imekufuata nyuma yako. A girl from somewhere in Africa ako na kibag kinakaa weird, kibag hata miguu imeenda hivi, imeenda kombo. Juu yani sijui kama hizo bag zinafaa ukibuy yani inaweka nguo kwa nyumba or something, miguu tu imeenda kombo. Even that people be looking at you and they're like, sasa huyu ametoka, ama they're like, huku ndo tunasema Afrika kuna shida, juu hata kibag kimeng'evya tu, kimeng'evya tu. Tulitembea until we got to a place. Huyu mjamaa akaniambia, "Hey Monica, unajua sisi sasa mimi nimechoka, hata mimi maji nimechoka." Juu ilikuwa inaelekea saa 8, tumetafuta room tumekosa. Ah, sisi tukikosa hakuna otherwise, utaenda kulala kwangu. And I was like, guy, mwadhani, no, no way. Mimi siendi kulala kwa mwanaume. Aki Mungu hapana, no. I started overthinking, nikasema, guy, what if nikaanza kusema, what if I don't know much about this guy because I was given by my friend. High chances are, sana sana watu maybe utapata most of the guys wanakuanga like they never brought their wives with them, like wanakuanga tu single, kitu ni kibachara. What if hata akaangi with other guys, he stays alone. I was like, no, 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 no. I cannot, I don't know what kind of a man he is, and I will not go to sleep to a man's house. Nikaambia Mungu hapana. Kaambia tu Mungu waki, just make a way. Hata kama ni hiyo hoteli expensive nitalala, but I will not go to his house. I will not go to his house. Juu pia mi okay, nilikuwa namhurumia juu tumetembea hatupati, but unajua kuna ile like it's normal kusikia hiyo kawoga like utaki sasa unaenda kula kwa mwanaume, afadhali hata angekuwa na bibi jamani, it will be better, but sasa mtu ana bibi jamani, hey, ah, ah. No way. Thank God we finally found hoteli, although it was expensive, but nikamwambia, nilimwambia hata nimechoka mimi, hata kuweza niambia tuende kwako saa hapana, juu hata miguu yangu imechoka, hata tu nilale tu hapa, kama ni expensive I'm okay, let me just sleep here. So we got to the hotel. Tukaingia, akamake sure nimeingia kwa room, angepita from hapo hivyo, akaniacha na akaenda. So that was it for the day. Let me tell you, ushamba ni mbaya. But I thank God for everything. I thank God for everything because he actually even gave me the opportunity to travel, even though like I wasn't like exposed, unajua, like I thank God because if I never got a chance to travel to China, probably I will not be talking about how to import. Probably singekuwa najua, unajua. So Mimi sikumbuki nini nilikosa ama what I wanted to ask. Ama I wanted to ask ji maji tuki kwa shower. I guess juu nilikuwa nataka niingie tu shower nioge. So nimeingia, unaona hizi rooms zenye unaingia na kadi? Nimeingia na kadi. Nakumbuka hizo hoteli ni wachingu tu na wanaongea tu kichingu. So nilisaidiwa na that guy to kubook hoteli. Nimeingia. I guess I realized yeah, I guess maji iko inatoka. So mimi nilikuwa ndani ya room nikatoka. Do you know what I did? Si niliacha kadi ndani. Imagine. Sasa yani sijui ni ushamba gani jamani ya kimungu wangu. Guy. Niliacha hiyo kadi ndani. Nikaenda hapo mbele kwa reception nikaona hakuna mtu. Na saa hizo nikafikiria nirudi tena. Kwenda kufungua mlango, kwani inaweza funguka? Haiwezi, si uliacha kadi ndani, haiwezi funguka, iko ndani. Huh? Nikarudi tena huko nje, hata simu yangu ndani, everything ndani. Kwa reception nikapata mama alikuwa amelala, nikamuita. Sasa unamuita na English, hata hajui, anamuita tu Kichinku. Yani frustration was real. Anaongelesha tu Kichinku and I'm like, sasa what shall I do? Hata simu nimesema ningepigia huyu mjamaa hata kama amelala tu nimwambie shida yenye niko nayo. Sasa huyu tu hatukusikizana, akaenda akaita mwingine huko hivyo chini. Thank God the woman was speaking English but kadogo. Nikamwambia my door can't open. Akakuja sasa, akakuja na kadi yake akanifungulia, nikaingia. Sasa ndo nikamwelezea shida yenye nilikuwa nayo, ilikuwa maji. Akanionyesha how to go about it. And then that was it. Yeah? Anyway. It was such, such, such a good experience. Huh? I guess with time I'll be giving you more stories. That was it, by the way. Hmm? Unajua nasikia kama nimechoka. Lakini sijachoka. Nasikia tu kukaa live. I wish nasikia tu nikae live lakini sina kitu ya kusema. Sitaki kufikiria. Hmm? I don't want to think. Aki God with us ni mzuri. Yaani umenikaisha for all this time. Hmm? But we have started small, by the way, and I really appreciate you for the support. And to form your Telegram group, whatever I promise, that is what I'm going to fulfill. Wait, God with us. Una swali ingine? Hiyo swali yenye unataka kuniuliza hauna? Before I decide to disappear. Hauna swali, hauna swali at all. Hmm? Niko uzembe juu sasa sijui naongea nini. Niko tu na uzembe tu za kwangu. You know when you ask questions, mtu unapatanga kitu ya kusema. Unapata kitu ya kusema, unapata kitu ya kusema. I enjoy. I enjoy nikiwa live. Oh. Thank you so much. Hmm? Mi by then nasikia mi I'm enjoying. Unajua by the way, nani tu tuko tu kwa live. And this is nice by the way. Today I wanted to come for this live. And then nikasema aki channel bado ina followers. Nitaingia hiyo live maybe nikose anybody or I get mtu mmoja. Nishinde nimejiongelesha. But nikakumbuka something else. I do believe in God and there's something else. It is always said, if God give you 100 bob, if God give you 100 bob, and you are not, you cannot be able, yani huwezi kuwa responsible. Hiyo pesa utachukua tu misuse. You cannot like manage that 100 bob. How can God give you 1,000? So when I thought about this, I said, this channel might not be having so many followers, but the few, I have about 100 followers. Those ones, there are some people who have believed in me. There are people who have believed that I can guide them to import and bring their goods in Kenya. I should be responsible and make sure I provide whatever information they need, because I know a time is going to come. God is going to bless me with 1,000 followers. God is going to bless me with 2,000, 100K followers. But before then, lazima I be responsible for this. So I told myself I have to come for this life. I should not wait until when I'm 1,000. I should not wait until when I'm 2,000, kwa sababu hakuna mtu anaanzanga ati kiko imegrow. We start small, we come today, mtu anakuja hapa, Naona kama sisi watu wanakuja hapa wanachungulia, wanaenda, wanakaa few minutes wanaenda. Juu hata mimi I will not lie to you. Kwanza TikTok Especially on TikTok. Sometimes I do go on TikTok. Nikiingia naona mtu ako hapa. And I'm like, ah, mimi sitaki kusikia story kama hizo, natoka. Kisha naingia. But there's a time will come and I'm like, aya, kumbe mtu anasema kitu iko na maana. Kumbe anasema kitu iko na maana. So sijui nitakuwa nafanya lives ngapi kwa wiki, but I will try. And then because we have the group, I will be updating there. And then also on my community nitakuwa pia na update hapo. Nitakuwa tuna update hapo. Then the other day I was thinking about how importation is important. Importation, it's very important, by the way. Very, very, very important. Because nilikaa hivi nikasema, have a look at our today's world. Have a look at the kind of kwanza nijibu yako before I start. Hizo story nilikuwa naongea juu nikianza kuongea nitamaliza kesho. Na kama mtu anataka kuimport trouser za khaki, polo t-shirt, skirts, shirts. But with us, let me ask you a question. Are you able to join me here on live? Hata kama utaficha uso wako, there's a way that you don't need to show your face. On this question, I'm just wishing that we can have one-on-one conversation because I want to know something. Because you're saying, na kama mtu anataka kuimport trousers za khaki, polo t-shirt, skirt shirts. I don't know if you have the confidence to join me here. I don't know if you have the confidence to join me here. Do you have the confidence or not? Kwanza nijibu hiyo. Do you have the confidence to join me here? Ama maybe you're busy doing something else. I understand even if, because it's very possible. It's very possible. Just let me know ndo nijue venye nitajibu swali yako. Because I have a number of questions I also want to kurudisha back to you before I answer this. Because you know one thing, I usually say this. Nijibu tu kwanza before I continue. Are you able to join me this? At me this? Jesus Christ. Una English wenye inanifanyanisha mambo. Are you able to join me? Ama unajua unaweza kuunderstand kama you do not have the confidence, ama maybe you are busy doing something else. I'm waiting, I'm waiting, I'm waiting. All right, no problem. No problem, kind problem. Acha nifunze Chinese, 没关系, no problem. Okay. Kitu ya kwanza, so what is your exact question? What if someone wants to import this? Number one, I don't know what was your exact question. What do you want to know about this? As you think what exactly you wanted to ask me, as you type it down, let me try to answer you. Mtu kama anataka kuimport trousers za khaki, polo t-shirt, skirt shirts. Number one, question ya kwanza ni nataka kujiuliza ni aki mimi nikiona text akili yangu inapoteanga. Kuna kitu nafanya while watching video. All right, no problem, I understand. Yeah, it's okay, sweetheart. Because unajua it's rare ati ukae hivi chini tu na watch tu msee. It's very rare, very rare. Acha mimi tu ni vile tu with time, nikipata tu position point nitakuwa nafanya tu vitu kwa zangu tu nice when I do these shows. So utaendelea kuuliza maswali as I try to answer you as venye my own understanding. Kama mtu anaweza taka kuimport trousers za khaki, polo t-shirt, shirt, skirt shirts, blah, blah, blah. Okay. So swali ya kwanza yenye naweza jaribu ku assume you wanted to ask is, can I get them in China?
Number one itasema yes, utazipata ziko China. Yes, utazipata. Utazipata ziko. Ask the other question that you wanted to ask, because I'm not sure your exact question in this case. However, when you want to go this way, this is something that I always tell people. I am not an expert in everything. I am not an expert in everything. I know China is one of the largest markets where people get products. Forget about Turkey. Forget about Dubai. Forget ati watu wanasemanga wanaendeanga Amazon. Hata wa Amazon wengine wao, well, some people selling goods in Amazon, they get their products from China. But so China is the largest market. So this is where the focus should be. But I always ask people a question. Can you help me to do an extra research? Can you help me to do an extra research? Hizi trousers zinatokanga wapi? Do they come from China? Do they come from Turkey? Do they come from Dubai? I always need people to get this information from me because I'm not an expert in everything. Though najua most of the commodities zinatokanga China. They always come from China. But I would want you to go and do an extra research. You go do an extra research, ujue kama zinatokanga China, but you can get them in China. You can get them in China. You can get them in China. Maybe someone is doing a small business. Inachukua kwa wholesale hapa nayo. So I hope this is what you mean, because you're saying, unasema maybe someone is doing a small business, but yeye anachukua wholesale hapo Nai. Oh, I get it. So you want, I'm trying to assume this is what you want. Sasa juu ulikuwa unachukua Nai, unataka sasa uanze kuimport, si ndio? Ama swali ilikuwa ni kujibu. What if someone want to, anataka, yes, I guess this is what you want to mean. Sasa juu alikuwa anachukua na anataka sasa aanze kuimport. Yeah, it's a very good idea. Na especially mtu unaona mtu akikuwa na experience a specific field, mi naona ikikuwa poa sana. Kama hizo kaki ushaiuza, like unajua mi sijui sana story ya kaki, najua sijui kuna hard kaki, sijui na soft kaki ama whatever. It's good when you're in that field. I always prefer that. Even before you go to import. It's good when you're in that field. June, why I say this is because ushaona mtu ameenda kwa biashara handbags, anasema hiyo, it is not working for me. Mwingine anaenda kwa biashara sijui ya nini, anasema no, machines ama laptop, anasema, mimi market hii imenishinda na sijui natoa wapi customers, ama ili ni trust juu ya hii na hii na hii, kwa sababu kuna mistake ulimake mahali. So but kama you already operating it in Kenya, Like umekuwa ukisemaje, umekuwa ukibuy zingine from hapa hivi Kenya, unajua a lot about that field, you know how much is the wholesale price. So ukienda kwa supplier kule ule huu Mchina, ukienda kwa supplier Mchina, you'll be able to, utajua wholesale inatokanga hii hivi huku Kenya, Mchina ananiuzia hivi, tuongeze cost ya transport, hii bei yake ina make sense ama hai make sense, let me push supplier zaidi, I reduce and pay discount. That's why I always say it's the best if you already have experience. The other thing I would say, there's a good thing with this is because is unajuanga kuna sijui kuna soft khaki, sijui kuna hard khaki. You know what is trending and you know what sahizi watu wanataka kitu gani. So even before you go to importing, you know mchina ataenda akufunike na kitu. Ati yenye maybe ina trend kwa juu, kitu yenye ina trend kwao si ni saizi ina trend Kenya. You see, anaweza kuwa akikwambia, "Oh, take this and it's good quality," but Kenya hatuitaki, hata hatuijui, unaona? So that's why I think it's a very good idea. Hizi utapata, sweetheart, ziko, they are there in China. They are there in China. But I will not lie to you about something. Mimi, I will say something, this is my personal opinion. Mimi naona ikifika ni nguo, I have never bought clothes in China, like kuimport clothes in China. Because hata tukikuwa China, aki zilikuwa zinatusumbua. Though I know there's an African market in China. Because you see, the taste for the Chinese is different from us. Hata ukiangalia kwa movies ama wana wa China wenye wako Kenya, how they dress, it's different from how we dress.
Maybe that's why I explained that challenge. That's why unapatanga hata sometimes, I know you're in mtush industry, utapata sometimes mtush za Wachina utanotice design zao ziko funny funny, trouser zao unless zifita watu wadogo wadogo, watu wanene haziwezi wafit. But sasa ukienda kwa manufacturing, they manufacture wakijua wanatengenezea nguo wa Afrika. You know, if it is for Africans, tumwili twao tuko hivi, ni wakubwa wakubwa, they are not like them who have small bodies, kifua si kubwa, so they tengeneza goods which they know that they will fit the African people. So it's something which you can go with. And as I said before, God with us, I would advocate anza, uanze kidogo. Tukipata supply, anza tu kidogo, usianze na mingi, anza tu na kidogo, tuje tukiangalia. Lakini ukipata supply ako na vitu poa, ukipata tu supply ako na vitu poa, you are good to go. Like for me, for the women jeans trousers, I had a guy who used to I used to buy some jeans trousers from a certain guy and some tops. Na alikuwanga na vitu poa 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 kabisa. So yeah, it's a good business, by the way. Na mi na kwa importation, by the way, imagine hakuna biashara poa. As long as kwa ground umefanya research yako proper, you know this product can go. Kwa importation hakuna kitu mbaya. Hakuna, zote zitasonga. Zote zitasonga. Because mimi najiulizanga swali, imagine people travel from Mombasa, people travel from Kakamega, people travel, I don't know, from wherever, Nakuru, wanakuja Nairobi, wanakuja kwa Mukonji and he's to buy products. Wherever you are, whether you are in Nairobi or whatever county you are in, utaanza kuimport, uanze kuuza na retail, upate profit poa. Ukiona saa hii kitu inashika na you have the capability to bring more, hao watu hapo kwenu waache kwenda Nairobi sasa. They will know there's somewhere they can get good products and the price it's like the same with Nairobi, or even sometimes lower. Kwa nini wa travel to Nairobi kukuja? They will be buying from you. They will be buying from you. Yeah, so that is what I can say. Any other questions, sweetheart? But me in ni sijafanya mi, okay, mi sijui kwa nini kama niko rigid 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 venye nimekaa sana kwa side ya viatu. Yeah, but you can, anything you can try. Taka tusaidie tutafute supply, tutafute supply. Na pia tufikirie vitu zingine. Okay, coming up with an idea, I know it's difficult. Tuko na ideas mingi, but we think outside the box. There's so many things that you can import. Unaweza import materials za kushona curtains. Na hizo materials zinatokanga China. Duvets siambie mtu import. Don't dare import duvets. Duvets zinatengenezwa na Wakingu hapa Nairobi. Usijaribu. Usijaribu. Okay, najua kuna tu imports lakini mimi sioni haja. Hawa wa China wanaleta raw materials kutoka China. Wanakuja kumalizia hapa Nairobi. Uta import hiyo kitu kuja kuchoma, duvet usiimport. And by the way, this is why I'm saying it is good. That's why I'm saying I need to create this Telegram group and educate people. Niachie kushinda nikipea watu information hapa bure. Hapa bure nawapatia tu bure. Mwende huko. Do not a biashara. Unaona tukiongea maneno mingi sana hapa vile stories za biashara, to be honest, kuongea tu kweli. Kuna mtu tutakuwa tunachomea biashara yake. So ni vizuri tukitengeneza hiyo Telegram group ikuwe tu ya wale watu wenye wanasikia they really need that information. So it means those people are in business. Tusikuwe tunachomea wengine biashara tukipeana huku ma plugs and whatever. Vitu zingine, even before you import, angalia kama ziko local. Siku hizi we have so many people. We have a good number of people who have gone into manufacturing. And I think it's a very good idea. And even us, if you feel that there's an area, a niche that you can go into production, go into it. This is something that is going to hit soon and very soon. It's going to hit soon and very soon. Production. Ideas ni mingi sana. Za production. Kuna vitu tu zinatengenezwa tu hapa Kenya. Utapata mtu akisema mimi I don't do made in Kenya. Hata hujui it is made in Kenya. Hata imeandikwa hapo made in China. Inatengenezwa tu hapo tu Nairobi. Hapa tu. Hapa tu. Eh!
Ati sisemi nafunga macho. Acha nikwambie by the way, ni kweli nafungua macho, but biashara haifai kunini sana. Ni ukweli by the way. Hmm? Ni ukweli. I also feel like I need to kill that Telegram group and charge people. I feel so. I have my own reasons as to why. Hmm? Ni vizuri hata mimi nisisikie kama hata imagine when you're serving people, imagine ukifanya kazi ukijua ushalipwa. The feeling is so good. Eh? So wacha tuende huko. Wacha tuende huko. Hapa tunapeana vitu information za juju. If you want more details, you pay for it and join it. Hmm? That is how we are going to do it. Hivyo ndo naona that is how like inafaa. Acha nikwambie kwa nini nasema hivyo by the way. Kuna unako ile channel yangu Monica Karinge. Kuna siku nilikuwa nafanya vitu za shopping hauls. Naenda Eastleigh. Eh? Natoa places zenye watu watoa vitu na wholesale na bei mzuri mzuri. Na siku nilitusi watu walikuja tu kwa inbox. Hapo wanitusi kwa YouTube, wanakuja tu kwa inbox wananiambia, "Guy, aki unatuharibia soko." Nikaa hivi nikajiuliza, yes, I might be showing people where to get those products. But nikaanza kusema hivi, imagine tuongee tu ukweli, kuna mtu hananga pesa mingi. Huyo mtu atoka kwa nyumba maybe na 5K yake. Anajua business anaweza endea product easily, maybe kama ni bag na 1500. Hmm? Ana post product picha, hana product but ana post picha, anapata customer. Anakimbia Eastleigh anachukua kitu na 1500. Eh? Anakuja anauza 3K. Mimi nikionyesha watu mashamuzi zote, si nimemharibia soko yake? Hata the next time kwenda kuuzia customer, customer atasema, "Ai, kumbe unakulanga hii profit yote na sisi tunakuja hapa kutugonga." Hmm? That's why I thought hata kama nitafanya as much as the channel, I will be going back to shopping halls. I will, not, I will try much not to do wholesale stuff. I will try to go into the retail price, retail, retail. Hmm? That is what I'm thinking. Huh? Kwa sababu, yeah, that is what I'm thinking. Kwa sasa kuna video nilifanya ikionyeshana wachina na pia hiyo it is not like some people they don't like it. So I thought I will not be giving that information for free. Mwenye anasikia kama anaitaka sana atakuja inbox. For example, naangalia video ingine nilifanya na mchina mwingine, hiyo video iko na 3 point something k views. Sikupeana namba hapo. But watu wenye wamekuja inbox who are not just texting me, who are ready to pay to get their supplier, maybe they are not more than 20, maybe. Lakini kama ningeacha hapo hivyo 3000 people, nimechomea watu wangapi biashara? Huyu mwenye amelipia hizo ni mtu mwenye ako desperate. This person is in business and this person most likely he or she is really in need of a such supplier. Ndio kama ata increase profit margin. Hmm? That's why anasema kulipa ni poa. Hmm? Charging people it's good. That is what I think. Charging people it's nice. What if update watu kama wanne mfanye business as a group? Oh. What do you think? Like which business, sweetheart? Like which business? Ama hiyo swali yako inamaanisha aje? Aki nimechoka lakini sina usingizi. Hmm? Na enjoy life za usiku. Nina ukiulizwa swali ni like unachangamka, unachangamka. Hmm. Ah, yeah, it's a nice idea. It's a nice idea. It's a very nice idea. Mm. That's why nasema tuki create group. So si, shida sasa tuki create group maybe people can do that way, but that business needs to be done in a very keen manner. Because remember, una kama we God with us, I guess we met on YouTube or on Facebook. Eh? Watu wengi hatujuanangi. Na hujui mtu amekuja na intention gani. If it is to be done, it is need to be done in a very careful manner. In a very careful manner. Isikuje kukaleta conflict, but we can look for a solution to that. Hmm? We can look for a solution to that. Eh? We can look for a solution for that. Because Because after all, you can select one person, maybe select someone like me if you feel like I'm a neutral person that you can trust. Hiyo mzigo ikikuja Kenya inakuja under my name. Then I make sure that everybody has gotten their product. Hebu kwanza God with us, ukipata watu wengine watu join the better. Kwa hiyo Telegram group nitacreate, then nitakutumia link for you to join for free, wengine watalipia. So utawaambia umeingia for free. So tukipata watu kadhaa, then we'll be good. We'll be good. Nataka kwanza watu waingie hiyo group kwa sababu kwa hiyo group I will be having one on one call. Unaona, by the way, kupata mtu mwenye anajua kuimport ama anajua kitu fulani akucreatie time ya one on one, unakaa unamuuliza, by the way, supplier ameniambia sasa nitafanya aje? Imagine siwezi peana hiyo information for free because I will be sacrificing my own time. Unajua, juu hata ukienda YouTube, tuseme for example umeenda YouTube, of course you can search for yourself all this information and get how to do it by yourself, but mtu ati mwenye ana create time yake extra ati tufanye hivi, amesema hivi, sawa, twende hivi, it's rare. But it's a nice idea. It's a very nice idea. And I'm just wishing that as much as that I will be charging people, I know I have mentored a number of people, and I am very proud of with them. But now shida, unaona nyinyi watu wa biashara, vile tunasema tu biashara tu ni selfishness. I approached one of them nikamwambia, now that vitu zako zimefika successfully, let's do some content. She was like, no, people are going to copy me. Nikamwambia sawa, I respect you, sitaki watu wa copy business idea yako, because that business idea is like, it's a nice one. It's a nice one. And the customer is doing so well. So that is it. So if I'm able to mentor like 10 people, I'll feel so proud of myself. Niseme ile knowledge nilijua haijapotelea tu chini hivi. By the way, when you can come to, if, for those people who are Christians, if you can come to think about the purpose, why did God create you? Why did God bring you into this world? Ask yourself. Sometimes it's good to ask yourself, we are all candidates of leaving this world. But the question is, the moment that we are going to leave this world, what mark or what impact will you have you done? Kuna mtu alisema the grave. You see the grave? Huko ndo a lot of riches zinakuanga. Watu walienda wakakufa na a lot of information, a lot of knowledge. Knowledge yenye hawakushare na anybody. People are selfish. You didn't help anybody. And then what is your purpose in this world? Information, ama maybe kitu ungesaidia tu mtu. So I am just hoping that as much as that I'll be charging, because I'll not be doing it for free, I'm hoping I'm able to mentor more and more people. I have met not so many who have, I know some people come console, but they don't implement it, go, or maybe they are still kujipanga pangari. But I've mentored a number of them. I'm so proud of them with whatever they are doing. I am so, so proud of them. I'm very proud of them because they are doing an amazing work. God with us, wacha tutaona kama tukifikisha watu kama wanne, we will try. And that's when nasema afadhali Telegram. Juu hata Telegram tukisema kama mkikuwa watu mko, nasemangaje, like minded, mko maybe into clothing, mko maybe into this, you can join hands. But this business needs to be done with a lot of care. Isikuja kuleta vurugu. It needs to be done with a lot of care. But it's something which can be done, by the way. It's something which can be done. It's something which can be done. Because hata mtu maybe huongea na supplier. Yeah, I think it can also be done. Kama si watu wengi sana, like you are four na mtu supplier amesema maybe 100 pieces, unaongea na supplier apack hizo vitu in different boxes, hii andike jina hii na hii andike jina hii na hii andike jina hii. Si bora tu imenunuliwa pamoja. I guess it's something that someone can talk with the supplier. Ndio isikuja kuleta conflict. Ikiwa by the time inatoka kwa supplier ilikuwa na kila mtu individual name. Yeah, that time will surely come, by the way. It will surely come. It will surely come. It will surely come. Mi nashukuru sana by that. Mimi I wish to meet you by the in person. You have been very, very supportive. Imagine sometimes ukikuwa content creator, sometimes na uploading hivi nasema guy, hata hakuna mtu hakuna. You feel like giving up. Then one day, boom, Unaamka asubuhi moja, unapata comment tamu. Mpaka unasema, "Oh my goodness, kumbe I am impacting people's lives. Kumbe I'm changing people's lives," and you feel so nice, by the way. Una feel poa sana. So ni kitu poa sana, by the way. Na mi naona import ni idea poa. Mtu mwenye anatake advantage ya import atakuwa mbele. Maybe we should have, Mungu akisaidia tutakuwa na session me and you. Sitakangi kuongea mambo mingi hapa nisijipate na choma. But Mungu akisaidia tutakuwa na hiyo session. We, acha nisiongee hiyo story. Kuna kitu nataka kuambia lakini naona kama siku moja. Unajua Mungu anaweza saidia video kama hii iende viral. Then nipate nimequotiwa. Wacha nisiongee in public sana, but let's hope that one day we meet face to face. Imports is the way to go. Imports is the way to go. Hey, nimekaleka kitu ka plastic cup mpaka kananichosha. Imports is the way to go. It is. It is the way to go. Na hiyo ili utaenda uende ukichanuka day in, day out. Uende ukilearn every day. By the way, God with us, do you live in Nairobi? Sasa kwa nini unacheka? Wewe unajua tu mimi tu. Saizi I only have one audience. I can wake up in the morning. Nilisema maneno. Nijipate Nairobi Gossip. Nijipate Tuko. Nijipate sijui wapi. Watu wananiquote. This thing is called social media. You don't know what happens. Hujuangi what is happening. Hujuangi what is happening. Mimi God with us nasikia kufika hapo, but nimejaribu for 2 good hours. Na bado niko na energy mpaka nasikia kama naweza enda hiyo channel ingine. Because the problem with this YouTube channel is if you do not become active, your audience gets lost. Kama hiyo ingine subscribers, you have 3,000, but you have not been active. Or you're out of Nairobi, sweetheart. Nikwambie kitu by the way, unaona uko nje ya Nairobi? Unajua Nairobi watu wengi wanajua kuimport. Watu wengi huku Nairobi hujiletea vitu zao. If you can be able to import, start your own Kamukunji in your city, kama uko Kakamega ama uko wapi. Hiyo ni siri nakwambia. And I will not lie to you, I tried it. You know, when I came back from China, hey, mpaka nimaliza story. Yeah? 2 minutes, nimalize hiyo story. Nifunge hii live nikwambie, just to inspire you. When I came back to China, I never wanted to stay in Nairobi because I was like, I do not, I came back during COVID. And then nikaona, hii maisha saizi ni ngumu, siwezi pata kazi. Na tule tu saving nimejiwekea nikicheza, nitatukamua tute na nyumba ya Nairobi, tuishi. I better go to the village. So I went to the village and I thought I want to farm. So unajua sasa farming nilikuwa na farm large scale, but sasa nilikuwa na farm cash crops. Ukisha limwa, umepanda, what else is there to do? There's nothing more to do. Nikaona, ai, mimi na vile mtu wa biashara, siwezi endelea kukaa hapo. So I thought of, nilikuwa nisha order mzigo from China inakuja. Sasa nikasema, sasa juu sasa nishapanda, let me open a small, hata niseme kama ka kiosk. Nilifungua ka shop kwa container. Unajua hizi containers, nilifungua kwa container. Nikaanza kuuza dresses za mtush before mzigo wangu ifike. Vile mzigo wangu ilifika, as I saved the dresses za mtush, mzigo wangu inafika. Nikaweka samples kwa shop yangu. In the morning nilitoka kwa nyumba. Let me tell you something. In the morning nilitoka kwa nyumba, every day I had a target of getting into 5 shops. Sasa nimebeba tu kumbuka viatu ziko kwa shop yangu, hiyo container. Nilikuwa na target ya 5 shops. So in the morning juu nilikuwa na samples kwa bag yangu, before I go and open my shop, lazima nipitie kwa 5 shops. And I tell them I have this shoe that I'm selling and I'm selling it at a wholesale price. I sold. Customer alikuwa anakuambia, sasa hii umetoa wapi? Umetoa Kamukunji? I bought from China. And they'll be like, for you, for you. You know me by the I still see people, they're like, for you, you import for you. You know, people sometimes they expect like watu wenye wana importingi ni wababas, wababas wako na mavitambi, wako na magari kubwa, wako na manini. Eh? But that is not the case. I'm not a mbabas. I'm not a mbabas.
I'm also short, but mimi ni venye tu niko, yani tu Mungu tu amenipea tu kama mwili kidogo tu kikubwa, kakubwa kiasi, but mi si mrefu. So I just look like a small. They are like, oh, okay. Naona nakaa sometimes kama na waforce. Mwambie acha nikuachie tu sample and then you can try to show your customers, and then in case they need it, this is my number. Hata sikuwa na business card, this is my number, you can call me. Niko na hapa hivi kwa container fulani, I'll just bring it immediately. I start doing that. Yani wenye watu waliniambia niwapatie sample, alikuwa zile za Monica, uko wapi? Hebu niletee, leta hii leta hii kama leta hii nini kala hii size hii, bring 5 pieces, bring 6 pieces. Haya, kitu ikaanza kushika, kitu ikaanza kushika mpaka nikafika point nika approach duka ingine ya wholesale. Huyo mtu wa wholesale akakataa. And then cause nilim approach in Swahili, wakikuwa hapo hivyo they were talking with the wife in mother tongue and I could hear and they were saying, ah, hii kiatu najua ametoka Mkunji, acha nipigie fulani nimuulize ni how much. No. When you import you get unique products. Alikuwa no. Sasa the next time ananitafuta juu hakuniitisha namba, hakunipata. So ni kama alitembea kwa duka ya customer wake anajenga viatu, akamuuliza kiatu ulitoa wapi? Akamwambia ni msichana fulani aliniletea. Uko na namba yake? That guy who has a wholesale shop in, acha niseme hiyo town gani, aliniitisha viatu. Unfortunately, I left the town because I wanted to come back to Nairobi because nilikuwa nataka Nairobi kwa sababu in Nairobi I can do business. The next minute kama nataka kuingia kwa class nitaingia. That's why I left it. But I never left it because it is not working. So it is my point, sweetheart. Start it. Na uanze pole pole. Come to thank me later. You will come to thank me later. Na hakuna kitu poa kama wholesale. You can start na hizo tu retail kidogo kidogo. Uende neighbor wako kuja unatoanga tunamwambia naitishanga tena nikuitishie. Nikileta zangu ukileta unaweza tabia neighbor wako. Utajipa tu ukiwa na wholesale. Najua kuna huo kwani unajua kuko na wholesale zingine wanakujanga vitu kama Kamukunji na kwingineko. But one day you bring a product, watazunguka Kamukunji, wazunguke hivyo watapata you come to buy from me. Start it. Start it. Na mimi nakuacha sweetheart. Any other question? Any other question mimi niende? Sina usingizi but anaweza amua kwenda live in other channel. I wish I had ningekuwa nimefikisha 1,000 followers on TikTok. By the way, sweetheart, unifollow TikTok kama hujanifollow. TikTok naitwa Monica Karinge. Any other question? I wanna go. Sina usingizi but na venye yake nilikuwa nimechoka. But at least nimekuja hapa. I guess the past 2 weeks nimekuwa nikisoma a lot. So kichwa yangu nilikuwa nasikia iko. And I've been doing so many stuff. So nilikuwa nasikia kichwa yangu imejaa. Any other question? God with us, I wanna leave you. I'm waiting if there's any other question. Kama hakuna, we call it an evening. Na nimeshukuru sana. You are always a sweetheart. Nisiongee sana, niko online. Hii video inaweza enda viral inichomee. Unajua kwenye video inaonekana na watu wawili watano haina issue. Until it goes viral. And then vitu zenye ulifanya, they start coming back to you. Aki, I'm thirsty. Ama ni venye naongea sana. Sweetheart, I guess hauna swali, but in case you have it, you always have my number so we can get in touch. Thank you for watching this video. And I'm hoping such a time is convenient. Jioni watu wakipika supper, if they help the kids do homework and the stuff, I guess this is the most that is what I think. I think it is the most convenient time rather than during the day. Yeah. So tusimalize. We, by the way, maswali zingine next live. Tunaweza maliza kisha tushindwe kuja live juu tushajibu everything. Ama hata ukose kuja live juu nimekujibu everything. Bye bye, sweetheart. God with us. Have a good night. And thank you for joining me. Good night, guys. See you when I don't know. I will communicate in my community live. I will communicate when I'll be doing lives, but I'm hoping I'll be able to be doing lives in the evening.
Bye bye, guys, and have a good night, and I love you. In Chinese, we say 我爱你，我爱你. Good night, 晚安, good night. Today I taught you something. 我爱你. I love you guys. So bye bye. See you next time. Bye.